Sasa kuna upcoming vijana kama nyinyi pia ambao pia wako na talanta kama zenu za uigizaji na filamu. So hao pia wako kwa hii njia wanafikiria pia mimi siku moja nataka nikuwe mwigizaji wa filamu. Mnaweza waambia nini? Hii safari iko namna gani? Acha tuanze na
Mimi cha kwanza nachotaka kuwaambia, hii safari ndio ni mrefu, lakini wa expect changamoto zipo. Wasianze tu wa expect matunda. Hapa hatuko kwa Garden of Eden. So watarajie tu kwamba watakapoingia kwenye hii sanaa kuna changamoto mingi sana. Na wawe ready kuziforce, yani kuziface. Wakuwe tu ready wakijua nikiingia hapa kwenye kushuti kuna changamoto. Alafu pia mimi nataka niwaambie kitu cha kwanza. Unaweza kuwa uko na kipaji, uko na talent, but maybe mahali unashutia si sehemu saa. Yaani mahali una post video zako si place poa. Wewe unaweza kuwa unashinda hapo unashoot 10 years, unasema mimi nilianza kuigiza kitambo 10 years, but maybe video zenye ulikuwa unashoot ulikuwa unapeleka mahali penye yani hakuna, yani pale hakuna haiwezi kuview, unaona?
Yeah, haiwezi kumarket.
Haiwezi. Tuseme ukwenge na tuseme unauza mazao uko, tuseme uko mahali wanauza mchele na wewe unaenda kule, yani huko tuseme ni soko tu, soko ya michele hapo ndo zinauzika sana, si ndio? Alafu unaenda pale unaanza kuleta vitu zako, unaanza tuseme una import their new product. So unaona watu hawatazipenda, utakuwa mwisho wa siku zinaharibika, kama ni nyanya zinaharibika. Sasa pia hii talent pia unaweza kuwa una shoot, lakini mahali video zako zinaenda walai zitakuwa zinaharibika tu, kama yani zitakuwa zina waste. So inafaa kuwa pia na platform na pia utafute connection. Walai bila connection utoboi. Unafaa utafute pia platform, hizi video zako zinafaa siende wapi na mahali penye nafanyia kazi, video zangu ziko safe, ziko mahali penye watu watawatch, ziko penye mahali ndapata viewers. Wewe unaweza kuwa una shoot unapata comment, kumbe comment zenye unapatanga ni za bro yako, girlfriend yako na mama yako. Sasa unaona hapo utakuwa una waste content.
Au attract audience.
Au attract audience. So pia inafaa pia ujue usalama wa content yako. Mimi kama nikishoot hii content yangu iko safe, inaenda pahali pazuri, itanipea viewers, ndapata mfadhili, ndapata mtu wa kunisupport, ama nitakuja siku moja nijiunge kwenye production kubwa. So unaona hapo inafaa tunaazimia maendeleo
kabisa. Na wewe dada yangu, nini unaweza ambia vijana ambao pia wako na motisha kuwa maybe siku moja wakuwe pia production kwa hii katika hii taaluma yenu ya hii film production?
Yeah, mimi nawaambia tu hivi. Hii talent kama uko naye si mbaya, talent mzuri. Juu pia mimi hata niko na mtoto wangu pia mdogo na wao pia tuna naye. Hii talent inafaa tuichochee sana. Kama mwenye anatutazama huko nje uko naye talent, hata kama wewe ni mwanamuziki. Yaani kuje tu alafu ujiunge. Ujisikie tu iko aje, jaribu tu. Usisikie ya watu. Ndio kuna changamoto na usikuwe na roho yani mtu wa kukasirika kasirika. Juu kuna vitu zingine director atakwambia kugombanisha hapo umeenda vibaya. Ukikuwa mwenye unakasirika hapana, huwezi make. Nawaambia tu msikuwe na, yani tukikuwa na hizi talent tusikuwe na hasira. Tukuwe watu wenye tukuwe, yani tukuwe funny tu na kila mtu. Yeah.
Kabisa. Na wewe ndugu yangu unaambiaje upcomings kama nyinyi bado ambao mnaazimia mambo makubwa huko mbele?
Mimi ningependa kuambia upcomings kuwa usichukizwe na kitu chochote. Wewe ukiwa content creator, hata mtu akuja akutusi, ichukulie tu kama a joke. Usiwe mtu wa kukasirika kasirika. Usiwe mtu wa kugive up. Usiwe mtu wa kupost video unaona imepata views 5 na una give up.
Give up. Yeah.
Hiyo sio life ya kuwa content creator.
Consistency.
Content creator ni kustruggle. Sio kitu yenye unaingia industry leo ati kesho una expect uvune. Utaambiwa utahitaji subscribers 1000, ung'ang'ane ufike 1000 na kumbe uko na watch time 200 na inafaa 4000. Sasa ukiangalia hizi vitu vizuri ukiwa upcomings, itakumaliza nguvu. So mimi nasemanga usilalie talanta yako. Kama uko na talanta piga mpaka vitu yenyewe ikubali.
Kuna vijana wengi huku nje wako na talanta lakini hawajiamini, wamekalia.
wamekalia, Hawajiamini, wamekalia. Yaani ni ile anajaribu ku take step one, akiona ni kama inatingika hivi Anatoa mguu anarudisha chini.
Anaacha.
Hivyo sasa mimi nawaambia wasi give up, waendelee kupiga content. Hata kama haipati views inapata zero views, we piga tu.
Kabisa.
Eh.
So tunapomalizia, kuna